Imefungwa jana saa 2 usiku.
Ah, kwa hiyo hapo ulipo wewe uko kwenye fungate.
Ndiyo.
Hongera sana. Uko na bwana harusi pembeni hapo?
E, ni naye.
Mashallah. Mashallah. Bwana Rajabu ROMMY 3D. Salamu alaikum.
Mwijaku anamsalimia bwana harusi, msalimie.
Salamu alaikum Bwana Rajabu. Salamu alaikum.
My brother Mwijaku.
My brother from another mother, hongera.
Mwinja kama Mwinja.
Ambie ndugu yangu.
Hongera sana.
Bwana, shukran sana ndugu yangu.
Mbona mwaliko sijaupata na sio kawaida yako kwangu?
Ah, wewe kuna mwaliko wako maalum, siku na saa zinapangwa.
Naona kuna sherehe inapangwa hapa.
Kaka, mimi nakuomba sasa utulie. Naomba utulie. ROMMY, tulia, makando kando weka pembeni.
Mfunde, mfunde, mfunde.
Ah, sawa ndugu yangu, shukran sana.
Mimi najua wewe ukipenda umependa, tulia. Huyo mtu ndio unaye mtu.
Eh, kwa kweli.
Na kikubwa tuaishie mtoto mapema, msichelewe, kipindi kisio kirefu. Tulete Pampers.
Makubwa.
Najiona mwenye bahati.
Unajiona mwenye bahati eh? Haya, ROMMY hongera sana, hongera sana.
Ah, kwa kweli. Asante.
Haya, turudishie Shishi.
Dau niambie ndugu yangu.
Mwijaku ukaongea na bwana harusi na sisi tunaongea nawe. Shishi tulia.
Eh. Ripoti bila vyombo.
Kiunyonge.
Na sisi tunaongea na wewe Shishi, ndo utulie tena, Shishi ndo utulie.
Mimi nimetulia, nasema tena nimetulia. Panapo uhai inshallah Mwenyezi Mungu naomba nijalie ndoa yangu hiyo ya mwisho. Hakuna mwanamke anakwenda kuolewa olewa, basi tu inatokea.
Amina.
Mitihani.
Kweli.
Yaani naomba Mwenyezi Mungu amtulize mume wangu, masikili sana.
Amina. Amina.
Tuelewane, tusiwe wa kusa watu.
Amina.
Tuelewa. Naomba Mwenyezi Mungu mume wangu amjalie subira.
Subira, kweli. Sasa sherehe itafuata lini Shishi? Maana hii ni ndoa ya watu maalumu, ndugu, watu wa karibu. Sherehe itafuata lini ya kina sie sasa?
Sherehe itafata hivi karibuni.
Hivi karibuni eh?
Baada ya Ramadhani inshallah sherehe itafanywa.
Swali la mwisho la haraka haraka Shishi, unaweza ukatuambia mahari shingapi?
Kwa kweli mahari ni siri yangu, ila nimeolewa kwa milioni 2 tu.
Ndio.
Kwani hela ni nini? Kikubwa masikilizano.
Kikubwa masikilizano.
Kabisa kabisa.
Hela sio kitu.
Sana.
Mimi nachoamini kwenye dini unaweza kuolewa hata kwa msaafu.
Hivyo hivyo.
Lakini at least huku jamani nimeolewa hata na milioni 2.
Habari ndio. Mahari milioni 2.
Hongera mama.
Nashukuru.
Mahari milioni 2.
Ndiyo.
Mbona umesema at least huku hata milioni 2? Kwani kule ilikuwa bure?
Nimekwambiaje? Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Ah.
Kule si alitoa mwenyewe.
Sijaweka mtu.
Kule si ulitoa mwenyewe Shishi, ulimpa kaizungusha kairudisha.
Haya SHILOLE, hongera sana bwana.
Nashukuru jamani, asanteni.
Haya sawa. Basi tunasubiri mwaliko, tunasubiri mwaliko.
Huu mwaliko ni wa dunia nzima huu.
Okay.
Asante.
Kama ambavyo umemsikiliza biharusi mpya mjini Bibi Zuena Mohamed almaarufu kwa jina la SHILOLE, na sasa rasmi tutakuwa tunamuita Mrs Rajab au Mrs ROMMY 3D. Hatimaye wamekamilisha jambo la kumpendeza Mwenyezi Mungu, jambo la heri, kwa sababu katika imani ya dini ya Kiislamu unapofunga ndoa kijana, unaambiwa kwamba umekamilisha nusu ya dini. Kwa hiyo kuna ile nusu nyingine ya kufanya ibada, kufanya matendo mema, kutoa swadaka na vitu vingine, ili uweze kukamilisha sehemu nzima kabisa ya dini. Kwa hiyo ROMMY na Shishi hatimaye rasmi wamekamilisha nusu ya dini kwa mujibu wa SHILOLE, kama ambavyo umemsikiliza hapo kwenye Leo Tena. Big shout out kwa Leo Tena ya Clouds FM, ndio watu ambao walikuwa wakizungumza naye. Ametufahamisha kwamba ndoa yake ilifungwa jana jioni na hatimaye yeye na ROMMY wameamua kuwa mke na mume. SHILOLE anaonekana ni mtu fulani mwenye furaha sana kuweza kukamilisha jambo hili la ndoa, kwa sababu unafahamu masahibu ambayo alipitia. Kwa hiyo jambo kama hili linapotokea, basi ni lazima mtu yoyote angekuwa ni mwenye furaha. Kulikuwa kuna tetesi kwamba SHILOLE amefunga ndoa, na alipoulizwa mume wake ROMMY alikataa huko nyuma. Kumbe ni kweli ilikuwa bado hawajafunga ndoa. Sasa rasmi siku ya tarehe 21 mwezi Aprili mwaka 2021 wameamua kufunga ndoa na kuwa mume na mke rasmi. Sasa hivi jamani, SHILOLE ni mke wa mtu. Yale maneno oh, Shishi sijui nini, utaendelea kuchezewa mpaka lini? Ameona hapana, wacha tufunge ndoa, maisha mengine yaendelee. Ametufahamisha mahari yake kwamba ametolewa shilingi milioni 2. Anasema at least huku ametolewa milioni Mbili. Miongoni mwa swali ambalo Dahu akahoji kwamba ina maana kule kwingine hukutolewa mahari, Mwijaku akatia chumvi kwamba kule alijitolea mahari, alimpa Uchebe pesa, Uchebe akaja kuitoa mahari. Ndoa za Shilole zimekuwa zina maneno mengi sana. Nakumbuka ndoa yake ambayo alifunga na Uchebe ilikuwa ina maneno sana, kwa sababu ilisemekana kwamba Shilole ndo alitoa pesa kumpa ni mahari Uchebe aweze kumwoa. Uchebe alikuwa hana kipato chochote, na kipindi hicho tulikuwa tumfahamu Uchebe, na ndoa ya Shilole na Uchebe ilifungiwa nyumbani kwa Babu Tale, lakini hii pia inasemekana imefungiwa nyumbani kwa Zamaradi Mketema, Bunju, jijini Dar es Salaam. Watu wakawa wanahoji kwa nini ndoa za Shilole hazifungiwi nyumbani kwake au kwa ndugu zake. Dar es Salaam sijui kama ana ndugu, labda kwa sababu tunafahamu kwao ni Igunga kule mkoani Tabora, labda ndo maana amekuwa akiamua moja kwa moja kuzimalizia kwa watu ambao anakuwa anawapa heshima. Mtu kama Zamaradi kwenda kufungia ndoa yake nyumbani, amempa heshima kama dada au msimamizi wa harusi yake. Kwa hiyo rasmi amefunga ndoa na mume wake ametufahamisha kwamba baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani basi wataandaa sherehe ambayo wataweza kualika na watu wengine, kwa sababu hata sisi wakali wa hizi kazi hatukuweza kunyapia nyapia kujua kuna kitu fulani kinaendelea, wala tukakuletea matukio. Wamekuwa wasiri wakubwa sana. Sasa tunasubiri huo mwaliko ambao tutapatiwa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na imekuwa ni kawaida kwa Shilole, hata kwa Uchebe walianza na ndoa, baada ya pale ndo wakaja kufanya sherehe ambayo ilikutanisha watu mbalimbali, kina Diamond Platnumz, kina Juma Jux, mastaa wengi wa Tanzania waliweza kuhudhuria katika ile reception yao. Baada ya kufunga ndoa waliamua kufanya sherehe ambayo ilikuwa inaitwa reception. Sasa tusubiri hii nayo pia ya kwake na Bwana ROMMY itakuwaje. Lakini kupitia Instagram page yake, mbali na kuthibitisha hapo katika kipindi, kupitia Instagram page yake pia aliposti picha akiwa na mume wake na kuandika alhamdulillahi, tumemaliza salama, official husband and wife, happy taken and very much in love. Kwa sasa unaweza kuniita Mrs. Rajab Issa kwenye mabano ROMMY, ya Rabi iwe salama. Kama ameandika vile kwamba alhamdulillahi tumemaliza salama, sasa hivi ni rasmi mke na mume. Anasema kwamba ana furaha kuchukuliwa na sasa hivi yupo katika mapenzi na ana furaha kubwa kabisa. Kwa sasa tunaweza tukamuita Mrs. Rajab Issa au Mrs. ROMMY. Akaomba Mwenyezi Mungu kwamba ya Rabi iwe salama. Mastaa mbalimbali wamejitokeza kumpongeza kwa kuweza kumposti na wengine wakiweza kucomment pale katika ile post yake ambayo aliposti. Miongoni mwao ni Professor JTZ, alicomment, wow, hongera sana mdogo wangu, Mwenyezi Mungu awe msimamizi wenu mkuu na ndoa yenu idumu siku zote za maisha yenu. Shilole akasema asante sana kaka. Lakini pia nimeona comment ya Maua Sama, alimwambia congratulations my CC, hongera sana. Shilole akasema thanks. Lakini pia nimeona comment ya Elizabeth Michael Lulu, alisema kwa hiyo umenivua ubibi harusi, hongera sana mama. Alichekesha kiukweli Lulu mpaka Shilole pia akaenda kucheka. Lakini pia nimeona comment ya Mimi Mars, alimwambia congratulations my dada na ikawe heri. Nimeona pia comment ya Petit Mani wa Kuache, amesema hongera sana mtu wangu kabisa, mama kama mama. Shishi akasema asante. Nimeona pia comment ya Billnass akasema hongera sana Shishi, ikawe heri kwenu. Lakini pia nimeona comment ya Nandy the African Princess, amesema wewe umenoga. Shishi akasema kwamba balaa, subiri za kusimama uone gauni ulioniletea. Inaonekana gauni ya Shishi ameinunua Nandy Bridal za Swai. Nandy akasema umenoga na Shishi akamwambia asubiri picha za kusimama. Nimeona pia comment ya Official Lina, amesema hongera sana Mama Lona. Shilole akasema asante. Lakini pia nimeona comment ya Faiza Ali, amesema amini ya Rabbi, sijui na mimi ni mkamate nani. Shilole akasema kamatia aliye mbele yako my CC. Lakini pia nimeona comment ya B Dozen, akamwambia congratulations Shishi and ROMMY. Comment ni nyingi, hatuwezi kuzimaliza zote, lakini wengi wamefurahia na kumpongeza Shilole baada ya rasmi kuingia katika ndoa kwa mara nyingine tena. Lakini pia miongoni mwa watu ambao waliweza kumposti kupitia Instagram page zao ni Wolper Stylish, rafiki yake kabisa, alisema hakuna habari nyingine leo, ni habari ya mapendo jamani. Okay, haya tupendane. Akamtagi pale Shilole pamoja na ROMMY na kuandika hongera jembe langu Shishi, unajua vile ulipo nipo. Baby, enjoy life, enjoy love, mpendane. Anayekupenda mpaka neno penzi linune yani. Mi napenda haya maneno ya mapendo haswa ikiwa real. Na watakieni mema na ulinzi wa Mungu tu. Lakini pia nimeona post ya Shamsa Ford aliandika mashallah mashallah, wifi yangu hongera sana Kwa jinsi ninavyomjua kaka yangu huyu, hakika mtafika mbali. Neno samahani na nimekusamehe ikawe nguzo ya ndoa yenu. Msiruhusu watu kuwa washauri wa ndoa yenu. Nyie ni watu wazima, kwenye shida ya malizeni wenyewe, si kuwapa watu faida. Inshallah ikawe heri maiwi. Nimetamani sijui na mimi niolewe. Akamtagi pale SHILOLE pamoja na ROMMY na kusema hongereni sana. Mbalimbali wamewapongeza kiukweli, limekuwa ni jambo la heri kwa siku ya leo, na kila mmoja amekuwa ni mwenye furaha kumuona kwa mara nyingine tena SHILOLE akiingia katika maisha ya ndoa. So big shout out kwao, tunawapongeza na tunawatakia heri katika ndoa yao, kwa sababu ndoa zina mambo mengi sana. Tayari SHILOLE alikwisha kuwa mke wa mtu anayejua ndoa vizuri. ROMMY pia alishakuwa mume wa mtu na tayari alishapata mtoto mmoja akiwa ndani ya ndoa na mwanadada anaitwa Nasma. Kwa hiyo kwa sasa amekuwa mume wa Zuena. Tunawatakia tu kila la heri, hatuna kubwa zaidi ya hilo. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, kwa heri.